Anayezungumza ukweli kwa Wakenya si mwingine bali ni yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyezifanya mbingu pasi kuwa na guzo, anayemwandaa kuwa rais wa nchi ya Kenya mkombozi, Daktari Stephen Kalonzo mwana wa Musyoka. Thank you, thank you, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa fursa ya sekunde 7, 8, naomba nitambue uwepo wa viongozi wote hapa, akiwemo Mheshimiwa Water Manager, akiwemo vile vile viongozi wa CBO, Chairman Zablon, Treasurer Mulei, Kilo nimemwona hapa secretary, na wote ambao sitataja majina yao. Kariuki, naomba tafadhali unipe nafasi nizungumze Kariuki. Osman nakutambua na nyote pia nawatambua, kwa sababu tuko hapa si kwa vile tunapoteza muda, ila ni tuko hapa tupeane elimu, hususan tukizungumzia masuala muhimu ya hii Kenya yetu. Mheshimiwa Spika, mada iko rahisi sana, haihitaji masomo mengi sana, japo nashukuru Mwenyezi Mungu nimekita sana. Sasa hivi najivunia nimepiga buku nayo diploma na nawazia kuwa na degree katika sayansi ya siasa. Mheshimiwa Spika, mada inauliza iwapo Kalonzo Musyoka ni mkweli ama Raila Amolo Odinga ni mkweli kuhusiana na swala nzima la Adani. Ninapozungumzia Adani ni kuhusiana na masuala ya mapya kwamba Jomo Kenyatta International Airport kuna yupo mkandarasi ambaye ni bilionea kwa mujibu wa Raila Amolo Odinga aliyomsifia juzi kwamba ana right ya kupewa hiyo kandarasi. Mheshimiwa Spika, naomba ujumbe huu usiwafikie tu nyinyi watu hapa Changamwe peke yake, iwaendee Wakenya zaidi ya milioni 40 walio hapa Kenya hii na kabila zaidi ya 47, 8. Mheshimiwa Spika, mimi kama Kimondiu James aka Hadui wa kabila mafisadi, nikiwa najivunia kutoka bunge la kitaifa la hapa Changamwe, japo hatuna mshahara, lakini ipo siku. Mheshimiwa Spika, Raila Amolo Odinga ni muongo. Mheshimiwa Spika, nafikiri mimi ni kiongozi na huwezi nipimia muda kama wenzangu, Mheshimiwa Spika. Asante. Mheshimiwa Spika, mwenzangu amejiita party leader, water manager, na mimi nami ni majority leader hapa, wataka au hutaki. Mheshimiwa Spika, kwenye mada ni kwamba nimesema Raila Amolo Odinga kwa mtizamo wangu, japo si wako lakini wangu mimi Kimondiu, kwamba Raila Amolo Odinga baba anatudanganya. One, yeye mwenyewe alikuja kwenye conference akaita media zote hapa Kenya, hata internationally ikiwemo Al Jazeera, akasema ya kwamba serikali ya Kenya iko na dereva mlevi, kondakta mwizi. Sasa leo hii atatusifia vipi kwamba aliyetuambia mwizi ameleta kandarasi wa haki kweli? Is it making sense? No. Ukweli uongo? Kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, anayezungumza ukweli kwa Wakenya zaidi ya milioni 50 sio mwingine bali ni yule Mwenyezi Mungu aliyezifanya mbingu pasikuwa na nguzo. Leo Changamwe nikizungumza pakiwa na mahubiri mazuri hapo kwa uwanja huu. Asante Mheshimiwa Spika, kuangalia wale wa maungwana kwa sababu pia ni wachangiaji wazuri, ndio maana sitaki niteteree katika uchangiaji wangu Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nasema hivi, anayezungumza ukweli kwa Wakenya si mwingine bali ni yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyezifanya mbingu pasi kuwa na guzo, anayemwandaa kuwa rais wa nchi ya Kenya mkombozi, Daktari Stephen Kalonzo mwana wa Musyoka. Huyo ndiye anayezungumza ukweli. Kama makofi yapo, nipeni, msiogope. Mheshimiwa Spika, nikimaliza, Raila Amolo Odinga, mimi nashuku anapongeza vile ili Ruto awakishe moto zaidi kwamba wale ushindani wa pale AU ambao unaelekea kumlemea aweze kupata support, apate ile kiti pale. Vinginevyo akianguka atakuja tuambie pia Adani wango. Sasa kwa sababu kuna kitu anataka, nafikiri that's why. Na mimi siwezi amini Raila Amolo Odinga hata kwa dawa. Maadamu alituambia Ruto ni mwizi na saa hii anafanya kazi na Ruto, mimi siwezi muamini. Yule ambaye mimi namwamini kwa kweli ni Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. Na nitoa onyo, kuna baadhi ya watu wanaharibia Kalonzo jina akisema atapewa deputy president. Nataka niwaambie huyo mtu alaaniwe. Na wewe Kalonzo Musyoka usikubali kuchukua chochote, usikubali kabisa. Ukipewa deputy kataa, na ukienda huko mimi Kimondiu sikusupport kabisa kabisa. Nasema mimi Kimondiu, na mimi nazungumza kama msemaji wa jamii ya Wakamba kutoka Kwale mpaka kule Kiunga, Lamu, Tana River, Taita Taveta na Mombasa. Kalonzo Musyoka, usikubali kuwa deputy. Wewe tutakupatia kiti cha urais 2027. Kila mtu aseme inshallah, inshallah. Thank you.
Mimi kile naweza waambia, kama tunataka maisha mazuri Kenya hii, kitu ya kwanza tusikuwe na kasumba ya kuwa ati fulani sababu ni wangu unamuunga mkono wakati anaongea mambo mabaya ama wakati anapeleka nchi vibaya. Kenya haitawahi endelea, sababu wewe ni mtu wako, na akiwa mtu wako hivyo, sababu ni mtu wako, unaweka kasumba ya roho kwa kuwa ati huyu fulani wangu ameongea hivi, na unaona automatically hii kitu ameongea ni kibaya, na unakifuata hivyo hivyo. Hiyo kitu hakitaendeleza nchi. Ya pili, mambo ya Raila kuambia Wakenya kana kwamba Adani inafaa katika serikali ya Kenya Kwanza kuendeleza sijui nini, sijui mradi huu, sijui mradi ule. Kwa upande wangu, kama huo wakati wao na Kalonzo walikuwa wameenda kuomba pesa nchi za nje waje wa kampeni nazo, ni sawa. Na kama walienda wakaomba pesa wakakuja wakakampeni nazo na wakaingia State House, mbona wakati waliingia hiyo State House wakiwa wameomba pesa huko nje kwa ndani, mbona hawakuleta hiyo nini wakati huo? Mbona inaletwa saa hii wakati ambapo waliondoka mamlakani na miaka imeisha karibu 10? Kwa nini hawakuleta huo ndani wakati huo? Kalonzo kile amesema kana kwamba Adani hafai. Kwa nini? Kalonzo ninamnukuu hapo juzi juzi wakati wa siasa akiambia Wakenya, mimi bwana siwezi fanya kazi na nani, na Rais William Ruto. Kwa nini? Serikali yake inaweza kuwa haifai kwa wakati ujao sababu ya hii na hii na hii. Na kusema kweli, tumeangalia tukaona serikali ya William Ruto zile propaganda zake aliuza nyingi ndo zimezidi ukweli mpaka Kenya ikakosa maendeleo. Sasa basi, hivyo hivyo alivyoona wakati huo ndivyo hivyo hata sasa hii ameona kana kwamba hii kampuni ya Adani imekuja kupoa mambo ya uwanja wa ndege na mambo ya Kenya Power itakuja kuleta shida. Na by the way, hii kampuni ya ndani hata kama ni nzuri, huenda ikawa ina corruption ndani, sababu hata chama cha LC, sawa, chama cha LSK cha maloya kimekataa hii, kimekataa mambo ya ndani. Hao watu wa haki ya binadamu pia wamekataa hii mambo ya Adani. Kama maloya wamekataa mambo ya ndani, haki za binadamu zimekataa mambo ya ndani, kwani Raila ameona nini hapa? Na Raila automatic tunajua yeye Raila ni blocker. Yeye akisharambishwa ni basi mpaka aseme kitu ni kizuri na si kizuri. Kwa hivyo hatuwezi muamini Raila. Raila hatuwezi muamini. Ingekuwa ni mtu wa kuaminika, hata tungekuwa tushamwamini kitambo, lakini sasa hii Raila aminiki. Kwa hivyo tusifuate ya Raila. Angalieni kile Kalonzo alikataa kutoka kitambo. Hata saa hii mtakuja kumkumbuka na hiyo hiyo. Hii ya ndani hii.
Si amesema hii ya ndani haifai? Mnamkuja kumkumbuka na hii ya ndani. Asanteni sana.